Ah, fundi.
Vipi sasa?
Ah, fresh.
Kama kawaida. Somo la kazi kama inaendelea endelea hivi tunamaliza malizia.
Kweli.
Una kazi nzuri eh?
Ah, hongera kwa kazi.
Hatukosei kazi, tufanya kazi, tufanya kazi, hatupewa kazi, tufanya kazi vizuri. Hatuwezi kuharibu kazi.
Ah, unajua mwanzo nilikuwa na wasiwasi na hii rangi yako ulioniambia unataka kuipigia, kwa sababu nimeshazoea ile rangi nyeupe ambayo nimeipiga kwenye chumba changu.
Ila rangi nzuri, yaani mimi fundi sasa najua rangi nzuri ya kukupigia. Ndio maana nakwambia niache mimi. Nitamaliza mwenye finishing yangu.
Basi sawa. Nafikiri kama utamaliza, naomba uambie vijana wako basi wanisaidie kupanga hivi vitu katika chumba, kwenye chumba vitu.
Haina shida tajiri. Jambo limeisha hili.
Ni shilingi ngapi unanidai?
80,000 hizo.
Ah, 80,000.
Mm.
Mjomba, kuhusiana na masuala yako yanayoendelea, nimekataa kupita pita kwangu, nimekutana na mumeo na nimeongea naye, nafikiri amenielewa. Mjomba, mumeo nampenda, nalifahamu hilo, na kuona hauna raha, hauna amani ndani ya moyo wako. Nimeongea na mumeo, nimemuomba urudi kwa mumeo, amenielewa na alichonijibu nimwachie hili swala alifanyie kazi. Ninaamini mambo yatakaa sawa.
Asa mjomba, sura yangu mimi nitawekaje mtaani?
Kuhusu hayo ni ya walimwengu tu. Sura utaweka wapi? Haya yamekwisha tokea, hauwezi ukayafanya yabadilike. Yalikwisha tokea mjomba.
Basi sawa mjomba wangu, mimi nimekuelewa. Maana ukiangalia sina mzazi wowote alobaki wa kumsikiliza zaidi yako. Nitafanya kama unavyotaka mjomba wangu.
Sawa. Na kuhusu Shax ndugu yako, nimeongea hata na mumeo, atarudi hapa kukaa, alimradi ndoa yako iendelee kuimarika. Alimradi ndoa yako iendelee kuimarika. Mimi nataka amani, nataka mfikie hata tulivyofikia sisi eh? Dada yangu binti Kidali marehemu na mumewe walipendana sana, na Mwenyezi Mungu huko alipo awaendelee kuwa. Tunataka namna hiyo bwana eh?
Yeah. Huu ni ukoo wa Kaniki. Almasi Flavor. Yeah. Nimezaliwa mwanaume ndo maana wameniita hivi.
Halo.
Hey, mpenzi, mambo?
Poa. Mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Ah, mimi niko poa. Niambie.
Poa tu. Leo nilikuwa na maongezi na wewe.
Kwema?
Kwema.
Unanitisha. Kuna tatizo gani?
Hamna tatizo, ni maongezi tu ya kawaida.
Sasa si ungeniambia tu kwenye simu.
Hapana, maongezi ni marefu sana, afu nataka tuonane uso kwa uso.
Sawa, muda gani?
Nakuuliza na kusikiliza wewe nafasi yako.
Sasa nafikiri tukutane pale tunapokutanaga kila siku, pale dukani kwa mzee Kaniki.
Saa ngapi sasa?
Muda huu nafikiri itakuwa vizuri zaidi kwa sababu mimi niko free.
Basi sawa. Mimi ndo natoka. Penzi, nimekuta hapa leo nina jambo naye kuongea na wewe. Mimi nishachoka kukaa kule peke yangu. Nishakuzoea wewe. Kwa hiyo mimi nataka nirudi pale pale tulipokuwa mara ya kwanza. Naona hata nilipokuwa huku mbali, naona kama upendo umepungua.
Shaksi, mimi nimekupangia kule ili kuepusha vitu vingi. Unaelewa dada yako alivyokuwa mkorofi, na sitaki ajirudia yale yote ambayo yametokea. Umenielewa?
Sijakataa huo uhuru, sijakataa, lakini haupo, yani haupo ile kama active kama mara ya kwanza ulikuwa na yani kitu nakipata kwa wakati, lakini sasa hivi hata nikikutumia message asubuhi unaweza ukajibu jioni. Mimi sipendi, najisikia vibaya.
Muda mwingi sana nakuaga na bana na kazi. Kwa hiyo unapokuwa unanipigia simu sipokei kwa wakati wala kujibu message, usinifikirie vibaya. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Unanifanya mimi mpaka nagombana na mke wangu, hatuelewani, ni kwa sababu yako. Lakini pia kuna mipango naiweka sawa zaidi yangu mimi na wewe. Vitu vingine sio lazima nikwambie ni surprise. Nikisema nikwambie hapa utaanza kukaa na mawazo, utashindwa kulala, unaona kama surprise inachelewa kwako. Ila tu tarajia vitu vizuri zaidi kutoka kwangu, kwa sababu mimi sitaki tuishie tu hapa, nataka pia nikunyanyue kiuchumi.
Kweli.
Yeah. Amini ninachokuambia. Unajua kwenye mahusiano maneno sio mazuri, kwa sababu mdomo upo kwa ajili ya kuzungumza, lakini vitendo ndio upendo tosha. Kesho nitakuja.
Saa ngapi sasa? Mbona nimekumisi balaa.
Unataka nije saa ngapi?
Ukiniuliza hivyo nitakwambia leo. Mradi kesho nikukute kule.
Basi mimi alfajiri niko pale.
Basi sawa.
Sawa.
Afadhali nimekuona Bwana Almasi. Kwanza habari yako?
Salama tu mjomba.
Nilikuwa nakuja kwako.
Mimi nimetokea nyumbani, lakini nimepata dharura ya ghafla. Kuna mission naenda kuitazama kidogo.
Sawa, lakini kuna matatizo yametokea. Na ndio maana nilikuwa nakuja nyumbani kwako, at least tukae tuzungumze.
Matatizo gani?
Matatizo hapo makubwa kutokana na yale yaliyotokea baina yako wewe na mwenzio. Yule binti anakupenda sana Almasi. Sasa amekuwa hali kwa wakati, analia tu muda wote, amekuwa kama mfiwa, yani kama amekata tamaa. Yani ni matatizo tu makubwa. Na unakumbuka sio tulikaa tukazungumza, Ukanieleza kwamba utalifanyia kazi, lakini mpaka sasa lipo kimya. Ndio maana leo nilikuwa naamua kuja kwako ndugu yangu.
Lakini mjomba, naomba nikwambie kitu. Mimi sikuwahi kumfukuza pale nyumbani, ameondoka mwenyewe. Na kingine, laiti kama ningekuwa nimemfukuza kwa haya yanayotokea, ningekuwa mkosefu mara mbili.
Haya yaliyotokea Bwana Alimasi sio madogo, ni makubwa sana, hata mimi ameniumiza. Lakini kwa sababu tu naomba tuyazungumze yaishe, tuyazungumze yaishe. Yule binti mama yao alikuwa anawapenda sana, dada yangu mimi binti Kidali, baba yao mzee Shumbi tu kabisa kabisa. Sasa unavyofanya hivi unazidi kuwaumiza wala watoto wamelelewa katika mazingira tofauti, unajua Bwana Alimasi. Na ninakuambia Alimasi, kwa haya yanayoendelea kwa yule binti, lolote baya litakalomtokea yule binti, wewe utakuwa mhusika. Ulifanyie kazi.
Hey, we, njoo wapi?